Inaamua wao kufuzu kwenda quarter finals, ingekuwaje bila mashabiki?
Ndio hapo. Yani, lakini unatengeneza ugumu pia. Yani kwa sababu hapo hiyo Constantine ashasikia tayari. Kwa hiyo unawatengenezea confidence, umeona? Unawatengenezea confidence yao Constantine.
Inakuwa tu ni kama neutral ground sasa, atacheza amerelax.
Yes, maana kama neutral ground tukumbuke hata kwa mfano amepata sare labda tuseme Simba, si ndio? Sare bado haiwezi kuwa favorite kwake kulingana na opponents ambao wana possibility ya kuongoza makundi.
Kabisa.
Umeona? Sasa huu wimbo wa kuishia robo kila mwaka inatakiwa ufute, wataufutaje sasa?
Mwaka robo.
Umeona? Kama kweli mashabiki wakijaa uwanjani wachezaji wanapata vibe, si ndio? What if sasa mashabiki hawapo kabisa? Hayo ndo mambo ya kuanza kufunga maspika sasa. Hey, nimesikia sijui nimeona mashabiki wengine wanasema sijui tutakaa nje mpaka mechi. Hata ukikaa nje inakusaidia nini sasa? Kwa sababu kama unakaa nje obvious utakaa ng'ambo ya pili ya uwanja.
Yeah.
Kama unakaa ng'ambo ya pili inawaathiri nini wao Constantine ambao wanakuja kucheza mchezo, umeona?
Haisaidii chochote.
Kwa hiyo yani kuna namna ni kuwa uncivilized kwa mashabiki wetu. Yaani hivi vitendo sio kwamba mashabiki wa kaskazini hawafanyi, wanafanya. Lakini hawafanyi kwa namna ambayo sisi tumefanya. Kiukweli. Yaani ukiangalia mimi sijawahi ona timu ya Afrika Kaskazini inashinda wao wenyewe.
Afu inafanya vurugu.
Alafu wao wenyewe tena ndo wanaanza kung'oa maviti na nini. Hawezi fanya ujinga.
Unao ni ukosa akili.
Umeona? Yaani matukio mengi.